Nikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV ikikutangazia kutoka mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Hujambo na karibu tena katika ukurasa huu wa taarifa ya habari. Mimi ni Nadesh Mulemba kwa utangazaji wake. Tumekuandalia mengi, lakini kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Hatimaye serikali ya Kongo imewazika watu 35 waliouawa kwa bomu ambazo serikali inasema zilirushwa na waasi wa M23 katika kambi ya wakimbizi katika mji wa Goma. Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck ametoa radhi kwa wadau wa maendeleo nchini Tanzania, likiwemo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa. Viongozi wa upinzani nchini Kenya wamewataka wabunge wa muungano wa upinzani kukataa mapendekezo ya mswada wa fedha wa 2024 utakapowasilishwa bungeni.
Endelea kusikiliza MTV.
Naam, ni yale machache kati ya mengi tuliyowaandalia leo Jumatano katika meza yetu ya matangazo ya MTV. Tukianza habari hizi, tuanzie hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo imewazika watu 35 waliouawa kwa bomu ambazo serikali inasema zilirushwa na waasi wa M23 tarehe 3 Mei katika kambi za wakimbizi za Lushagala na WTMC Pake huko Mugunga katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viboko na mamba vyaendelea kuathiri maisha ya wakazi wa mwambao wa mto Ruzizi na mji wa Uvira mkoani Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Maji ya ziwa Tanganyika na bwawa la Nyagara yanazidi hadi kuvamia mashamba, nyumba na kurarua wananchi. Tukio la hivi karibuni ni la mwanzoni mwa mwezi Mei huu ambapo mvuvi mmoja aliuawa na kiboko. Wana mazingira na viongozi wa serikali wasema ni tukio lisilozuilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Thompson Uchi Batangala William anaripoti zaidi kutoka Uvira, Kivu Kusini.
Mtu mmoja aliuliwa na kiboko na wengine wengi kunusurika vifo kwa nyakati zinazoachana tangu kuongezeka kwa maji ya ziwa Tanganyika msimu wa mwaka wa 2024 bondeni mwa mto Ruzizi na mjini Uvira, kusini mashariki mwa mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo. Hii leo maji ya ziwa Tanganyika na bwawa moja ndogo linaloitwa Nyagara ni bwawa ambalo hupatikana kati ya Kavimvira, Kiliba, Kaorohoro na Bujumbura, Burundi. Maji yake yamepanda sana. Maji hayo yameacha maeneo ya kawaida hadi kuvamia wananchi. Maeneo ya akiba kulingana na wataalamu mita 100 ya kuachia minyama kiboko na mamba yote yamevamiwa na maji na kuacha maeneo yake ya kawaida. Kwa sasa viboko na mamba vinafikia kuonekana barabarani na kuhatarisha usalama wa wasafiri wa magari na pikipiki. Wakulima wengi maeneo hayo wanalalamikia swala la kuharibiwa kwa mimea yao. Tambarare nzima ya mto Ruzizi, maeneo ya Nyemenyeme yote yameharibiwa na maji ya Nyagara na ziwa Tanganyika. Watu wameanza kuishi na mamba na viboko, swala ambalo ni athari kubwa kwa maisha ya wananchi. Wana mazingira wao, viongozi wa kiserikali pamoja na wateteaji wa minyama wanawekea mkazo kuheshimishwa kwa kipengele cha namba 011/2002 cha sheria ya nchi ya tarehe 29 Agasti mwaka wa 2022 kuhusu ukingo wa maeneo ya pembezoni mwa ziwa Tanganyika na mito ili kuepukana na mizozo ya watu na minyama. Kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa MTV.
Viongozi wa upinzani nchini Kenya wamewataka wabunge wa muungano wa upinzani kukataa mapendekezo ya mswada wa fedha wa 2024 utakapowasilishwa bungeni, wakihoji kuwa sheria inayopendekezwa inalenga kuwaumiza Wakenya zaidi. Denis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Akizungumza leo wakati wa mkutano wa kundi la wabunge wa Azimio jijini Nairobi, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema mswada huo ukitekelezwa jinsi ulivyo utawaumiza vibaya Wakenya wa kawaida kutokana na mapendekezo makali ya ushuru kuhusu vipengee muhimu. Kalonzo amesema serikali ya Kenya Kwanza bado itapuuza wasiwasi wa Wakenya na kutekeleza mswada huo kama walivyofanya kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Through the demonstrations. We can only honor them by doing the right thing.
We urge you, Azimio legislators and those who want to be on the right side of history, to be vigilant and thoroughly scrutinize all the bills that come to the committees and the floor of the House. Let us ensure that they do not claw back on all our negotiated gains.
Aidha, aliwataka wabunge wa upinzani kuwa tayari kuwapigania Wakenya wakati huu ambapo serikali inanuia kuongeza ushuru hadi asilimia 22 wakati muhula wa Rais Ruto utakapokamilika. Kalonzo pia alikashifu serikali kuhusu sakata ya mbolea gushi, akisema waziri wa kilimo Mithika Linturi anayetuhumiwa na mbolea hiyo gushi hakupaswa kuachwa huru.
The impeachment trial of the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock Development, Mithika Linturi, was the biggest farce thus far. That 7 MPs could overturn the vote of 149 members of parliament. How would you call this? It's absolutely ridiculous. Mr. Linturi should do the honorable thing and resign.
Hazina ya kitaifa imependekeza ushuru zaidi kwa Wakenya katika mswada wa fedha wa mwaka 2024, kati yao kwenye mkate na magari. Mswada huo pia unaipa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ufikiaji wa data za kibinafsi kwa nia ya kukusanya ushuru zaidi kutoka kwa Wakenya. Tayari mapendekezo hayo yamekabiliwa na upinzani kutoka kwa Wakenya na baadhi ya viongozi, hasa wale wanaounga mkono upinzani. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ametoa radhi kwa wadau wa maendeleo nchini Tanzania, likiwemo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa, kuiunga serikali mkono katika uelekeo wake wa kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji ili kuondoa umaskini kwa wananchi. Mwenzetu Trifon Hodas anaripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Bwana Sheikh Komasbara, ambapo wamejadili kuhusu ushirikiano wa kimaendeleo kati ya serikali na shirika hilo. Daktari Nchemba amesema kuwa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali zatakiwa ziunganishe nguvu ili kuwawezesha wananchi katika maeneo ya uzalishaji na sio semina, kwa kuwa kuwekeza kwenye semina hakumuondoi mwananchi kwenye umaskini.
Kwamba katika kipindi ambacho serikali imeweka uelekeo kwenye sekta za uzalishaji, basi na wadau wengine wote ambao ni wabia wa maendeleo kwa nchi yetu, ni vyema na wenyewe wakachukua uelekeo huo ili tuweze kuunganisha nguvu katika maeneo hayo. Huu si muda tena wa pia kusema anakuja kusaidia alafu anasaidia kwenye semina. Mafundisho tulishajifunza vya kutosha. Tuelekeze kwenye shughuli za uzalishaji. Aje mdau aseme serikali imejenga skimu hii kubwa ya umwagiliaji, mimi najenga hii ya mboga mboga kwa ajili ya wanawake wazalishe mwaka mzima. Kwa hiyo rai yetu, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali tuunganishe nguvu ili kuwajengea uwezo wananchi kwa maana ya uzalishaji, sio wa semina. Tuwajengee wa uzalishaji. Na kuwajengea wananchi uzalishaji ni kuwaondoa kwenye vicious cycle. Kuwapatia samaki kila siku bila kuwapatia nyavu na keji za kufuga samaki ni kuwaendeleza kwenye umaskini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaondoe kwa kuwajengea njia za kutengeneza uchumi.
Aidha, ametoa rai kwa shirika la UNDP kusaidia kupeleka ujumbe huo kwa wadau wengine katika kipindi hiki ambacho serikali imeweka uelekeo kwenye sekta ya uzalishaji, ili na wadau wengine wote wa maendeleo nchini wachukue mwelekeo huo wa kuweza kuunganisha nguvu katika maeneo hayo ya uzalishaji. Katika mazungumzo hayo wamejadili maeneo ambayo wanaweza kushirikiana, ikiwa ni pamoja na usaidizi wa kitaalamu katika maeneo ya kuongeza uwekezaji ambayo yanaenda sambamba na ajenda kuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuongeza uwekezaji unaolenga kuongeza ajira kwa Watanzania hasa vijana, ushirikiano katika dira mpya ya maendeleo inayoandaliwa na dhana pana ya uchumi jumuishi usiomwacha mtu yoyote nyuma. Hata hivyo, kwa upande wake mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Bwana Sheikh Komabara amesema kuwa anafurahishwa na Tanzania kwa kuwa inasonga mbele kutoka Wa chini na kuwa uchumi wa kati. Amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zinampa ujasiri kusema ni rahisi uchumi wake kukua kwa kuwa unajengwa kwenye amani, umoja na mshikamano, ambapo jumuiya za kimataifa zinathamini hali hiyo na pia zina matarajio makubwa kwa Tanzania kuendelea kuzalisha taarifa nzuri kwa Afrika na dunia kwa ujumla.
Tanzania is one of a few countries as we have now where I can have confidence to say that it is possible to accelerate economic development based on peace, unity and stability. And we sometimes take it for granted that we have peace, unity and stability. But these days, as we know, it is very rare commodity. And therefore, not only UNDP, but I think international community has high respect, but also high expectations that Tanzania would continue to produce positive stories for Tanzania and Africa and also global community, that it is possible that peace, unity and stability is a requisite for accelerated and, as Your Excellency said, inclusive development.
Nikiripoti kutoka nchini Tanzania, mimi ni Tryphon Odas.
Tukiendelea na habari za humo nchini Tanzania, wananchi katika kijiji cha Pamila, halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, hasa akina mama wajawazito, wameonyesha kutoridhishwa na huduma za afya zinazotolewa na watumishi wa zahanati hiyo. Wananchi hao wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Asa Makanika katika mkutano wa hadhari uliofanyika kijijini hapo mara baada ya kuibuka mwanamke aliyeiti kuwa alijifungulia sakani, huku mtoa huduma akiwa ametaka kumsaidia kujifungua.
Yahya Hussein Nyanzara. Nilipelekwa pale kujifungua asubuhi, nikaambiwa we kama hauna hela umekuja kufanyeje? Mwisho wakati wa kujifungua nikajifungulia pale kwenye simenti, nikakaa muda wa nusu saa bila kusaidiwa, kondo lilikuwa halijatoka.
Kijiji cha Pamila tunateseka kwa huduma za afya. Hao unaowaona wanang'aa kwa sura, lakini roho zao ni magaidi wakubwa. Iwe donda, iwe homa, iwe nini, ni rusesa. Hata kama mjamzito hana tatizo lolote la kihistoria ya kujifungua, hawa sijui ni manesi, sijui ni waganga, tunaomba wahamishwe wote, tuletewe wengine wapya.
Hata ukiwaamsha hawafungui milango.
Na hapa mbunge wa jimbo hilo Asa Makanika anamwita mhudumu huyo aliyejulikana kwa jina moja la Abdalla ili aweze kutoa ufafanuzi wa suala hilo la mama huyo kujifungulia sakafuni.
Kuna utaratibu ambao na miongozo ambayo inatuongoza sisi watoa huduma za afya, ambazo utaratibu huo na miongozo hiyo, kuna wajawazito mimba ya kwanza hataki kujifungulia zahanati, kuanzia mimba ya tano hataki kujifungulia zahanati. Yule mama alikuwa mimba ya tano, na kwenye kadi zao pale juu tunaandika azalie kituo cha afya au hospitali. Yule mama umemkamata uchungu, yuko kanisani, sijui alisema mwenyewe hivyo, yupo kanisani.
Mimi sasa hivi ameniambia alifika mpaka kwako pale.
Ndio, alikuwa yupo kanisani. Kaja pale tayari uchungu yuko furu kabisa, na wakati huo tulishamshauri akajifungulia kwenye kituo cha afya, sio zahanati. Kwa hiyo katika kumwelekeza yale maelekezo, ghafla akaanza kupushi pale pale.
Ulichukua wajibu gani wa haraka?
Niliamua kwenda kuchukua funguo haraka, kwenda kufungua nani leba. Nikavaa glavu, nikamtoa mtoto. Yule mama mwenyewe shahidi, nikamtoa mtoto.
Njoo, haya anayosema na hizo huduma za haraka alikupatia?
Nilikuwa na 1300, nikamwambia nisaidie, sina hela. Sasa mimi nakusaidia vipi bwana? Akaondoka. Mimi kajifungulia pale kwenye simenti. Kwa hiyo mimi nilikosa msaada.
Aidha, Makanika amemwelekeza kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha wanamchukulia hatua watumishi wote wa vituo vya huduma za afya ambao wamekuwa wakikiuka kanuni na maadili ya kazi.
Katika utaalamu wa haraka haraka na kuelewa mambo, naelewa hii jamii umeifanya kuwa adui, sio rafiki. Aidha, kwa maneno na majibu unayowapa sio mazuri. Hawa ni mama zako, ishi nao vizuri. Na mkurugenzi, changamoto kama hizi hawa watumishi wanaolalamikiwa wabadilisheni vituo. Sawa? Anaweza kuwa ameshindikana kueleweka hapa, aenda akaseme na watu wengine.
Ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma, Tanzania, ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo Jumatano Mei 15 mwaka wa 2024. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika duniani kote na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio washirika kama huko Kase ni kupitia Redio Maendeleo, Kasindi ni kupitia Redio Soleil, Kirumba na Butembo ni kupitia RTGL na Kimbulu ni kupitia Setrobo FM. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika taarifa hii ya habari, mimi ni Nadège Mulemba, kwaherini.